Viongozi wa Baraza la Jamii ya Bukusu wamehimiza jamii kuthamini mabaraza ya kijamii kama nguzo muhimu ya kuhifadhi tamaduni, maadili na historia kwa vizazi vijavyo. Wakizungumza katika mkutano wa kijamii, walisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya mabaraza hayo na viongozi wa kisiasa katika kuendeleza jamii.
Daktari Edward Kimakwa, msimamizi wa Baraza la Jamii ya Bukusu katika eneo bunge la Webuye Magharibi, anasema kwamba maarifa hayo yanasaidia kila jamii kuwa na mwelekeo sahihi huku yakidumisha maadili na mshikamano wa kijamii.
Kitu cha kwanza mnasikianga mambo inaitwa cultural festivals. Kule ukienda kule Coast wanakuanga na Swahili Coastal Festival. Kuna sehemu zingine wanakuanga na different cultural festivals. So kitu ambacho tunataka kukifanya, we are going to have what we call Bukusu Cultural Festival. Sisi kama Bukusu Council of Elders tunaenda kuanza mambo ya kuandika vitabu ili kuelezea watoto wetu sisi tulitoka wapi na tumefika wapi na tunaenda wapi, ili tunahitaji kuhifadhi historia ya jamii yetu. So lazima tuweze kujenga cultural centers ili watu wanakuja pale, wanatembelea pale, alafu wanaona culture yetu iko namna gani.
Aidha, Kimakwa ameongeza kuwa jamii yao imeweka mikakati madhubuti ya kuhifadhi na kurekodi historia ya jamii pana ya Bukusu ili kuelewa asili yao na kupata maarifa sahihi kuhusu jamii hiyo.
Hiki kikundi kitaweza kutusaidia katika kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, kinapeana ile advisory role, mwelekeo watu kama jamii tukae namna gani kama jamii. Kitu ya pili ambacho kitaweza kutusaidia, kinasaidia kuleta sisi kukaa kwa pamoja, inatusaidia sisi kuwa na sauti moja, inatusaidia sisi kupanga maendeleo kama jamii. Na kama kikundi tunaweza kuendeleza jamii kinamna gani kwa mambo ya uchumi. Tunajua kwamba sasa watoto hawana nafasi za kazi. Tunajua kwamba mashamba yameanza kuwa kidogo. Je, sisi watoto wetu watapata nafasi namna gani ya kazi ya kuleta mapato?
Hata hivyo, mwanzilishi wa baraza hili amewataka viongozi wa kisiasa kutambua umuhimu wa baraza la jamii ya Bukusu na kuliangazia kabla ya kufanya maamuzi hasa ya kiserikali kwa lengo la kuleta maendeleo kwa wakazi kwa ujumla.
Na sisi tunaongea kama Council of Bukusu Elders, tusiwe waoga kwa ajili ya wanasiasa, tufuatane na matendo ya mtu, ndio itampeleka mahali. Na sisi tutaita watoto wetu wale wataitika kuja kwa Council of Bukusu Elders, hawa ndio sisi tutaweka mkono kuwa viongozi. Kiongozi awe mfano wa chiwi, kwenda na kurudisha maneno. Kwa sababu niseme hivi, wanasiasa wetu wanakaa Nairobi na wakikuja hapa na president hawajalishi kama kuna wazee kama Council of Bukusu Elders.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.